Nukta ya nne sasa nayo ni Rajab katika Uislamu. Nikinukuu maneno ya Shekhe wetu Allah mhifadhi, anasema laqad aqarra al-islamu ma kana lahu min hurmati akhudhatun min alwahi mustamaddatun an millati Ibrahima alayhi assalam wa algha min alfar'i wal atirati lighairi dhalika mimma fihi wajhu qurba. Uislamu umekubali kwamba mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Umekuja kubainisha kwamba mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu kama ilivyokuja katika aya, lakini pia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika mwongozo wa mila za baba yetu Ibrahim alayhi salam. Kama Uislamu kubaliana na hilo kwamba Rajab ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu na ni mwezi muhimu tabaan, lakini umepuuza na kutengua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ndani ya mwezi huo ambayo kumbe hayapo na wala hayana umuhimu wote na Uislamu, kama tulivyoona katika fara na atira na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakihusishwa na ibada na kwamba ni mambo ya kujikurubisha. Miongoni mwa mambo ambayo yakifanyika pia katika mwezi wa Rajab yakihusishwa na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo wakati mwingine inaweza kuwa hayajakubalika na Uislamu ni saumu katika mwezi wa Rajab. Lakini hapo kuna mchanganuo. Kilichokatazwa ni utaratibu fulani au ni kuhusisha ibada maalum katika mwezi wa Rajab, ingawa Uislamu umekuja kuelekeza utaratibu mzuri wa kufanya ibada ndani ya mwezi wa Rajab. Miongoni mwa ibada hizo pia itakuwa ni saumu. Tunafahamu sote kwamba saumu ni ibada muhimu kabisa ambayo imekuja nususu mbalimbali kubainisha ibada ya saumu. Sasa tukizungumzia saumu katika mwezi wa Rajab, tufahamu kabisa kwamba kufunga ndani ya mwezi wa Rajab ni kitu ambacho kinakubalika kisheria kwa ujumla. Kwa maana saumu, kufunga ndani ya mwezi wa Rajab kwa ujumla bila kudhibiti taratibu fulani, hichi ni kitu ambacho kinakubalika. Kwa nini? Kwanza, mwezi wa Rajab tunafahamu ni miongoni mwa miezi mitukufu. Kwa hiyo kufunga ndani ya mwezi wa Rajab hakuna tatizo, kwa sababu mtu akifunga katika miezi mitukufu ama akifanya ibada yoyote inayokubalika na sheria ndani ya miezi mitukufu, bila shaka ujira wake unakuwa ni mkubwa kuliko miezi mingine kama ilivyokuja kubainishwa katika nususi zingine. Isipokuwa tu tutakuja kuona kinachokatazwa ni kuhusisha ibada maalum ndani ya mwezi, ibada maalum ambayo pia haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ameweka wazi hayo katika risala yake ambayo iliita Tabyinu al-Ajab bima warada fi fadli Rajab. Sasa anasema Sheikhuna hafidhahullahu ta'ala Abu Muhammad Sheikh Abdul Qadir, tambih kuhusiana na swala la ibada mbalimbali katika mwezi wa Rajab. Kuna tambihi anaitoa, anasema la tunkar, hatukatai na wala haipingwi kwamba anna lishahri Rajab fadila wa annahu min al-ashhuri al-hurum, hatukatai kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi ambao una fadhila na ni miongoni mwa miezi mitukufu. Faman sama fihi ayyam al-bidh wal-ithnain wal-khamis au sawma Daud, mtu ambaye atafunga ndani ya mwezi wa Rajab ayyam al-bidh, masiku meupe, akafunga Jumatatu na Alhamis, au akafunga saum ya Nabii Daud, kwa maana saumu ya kufunga siku moja na kula siku moja, anafunga siku moja na anakula siku moja, la shakka annaha tatadhaafu fiha al-ajr, hakuna shaka na wala hakuna tatizo kwamba ujira kwake utakuwa ni maradufu, ma la tatadhaafu fi ghairiha, kiasi ambacho maradufu wake hautokuwa sawa na miezi mingine, kwa sababu mwezi wa Rajabu ni miongoni mwa miezi mitukufu. Maada al-ashhur al-hurum thalatha, zaidi ya miezi mingi, kwa maana mtu akifanya ibada katika mwezi wa Rajab, kwa sababu ni mwezi mtukufu na ile miezi mitukufu mingine minne, ujira wake unakuwa ni mkubwa kuliko ile miezi mingine. Al-khata'u, kosa linakuja ni hapa, anna takhsisa li Rajab ibadatan khasa bihi, kosa linakuja ni kitendo cha kuhusisha mwezi wa Rajab ibada maalum ambayo ni maalum tu kwa ajili ya mwezi wa Rajab, kaswalati raghaib, Kama kuswali swala ambayo inaitwa ni swala ya Ar-Raghaib, wa saumu ma yusammunahu saumu al-Mi'raj, ama kufunga siku ambayo watu wakiita kwamba ni saumu ya Mi'raj ambayo wanaifunga tarehe 27 kama sijakosea, tarehe 27 wanaifunga hii saumu ya Miraj, wal ihtifal bilailihi, na wanafanya kama sherehe fulani, wanaweka sherehe maalum kwa usiku huu, zaimina annaha lailat al-Isra wal Miraj, huku wakidai kwamba hii ndio siku ya al-Isra na Miraj, kwamba siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alisafirisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam huko mbinguni. Amma hadha hadithun sahihun sarihun fi istihbab sawm Rajab ala al-khusus fala yasih. Amma hadith, naam, ama ushahidi ama hadithi iliyokuja kuweka wazi kwamba watu wafunge mwezi wa Rajab, kwamba kama Rajab, hakika ukizifuatilia kwa umakini hadithi hizi nyingi hazijathibiti na wala hazijasihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hiyo ilikuwa ni tambihi na kuonyesha mazingira ya Uislamu unasemaje kuhusiana na mwezi wa Rajab. Kuwa nasi pamoja kuendelea kufuatilia insha Allah nukta inayofuata.